Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 6 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya haya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani leo hii naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba tutazifuata kura za Samia hadi hospitali. Huyo ni RC wa kule Kilimanjaro, asema tutazifuata kura za Samia hadi hospitali. Naam, hapa inasema kwamba siri wagonjwa kukosa dawa. Hiyo ni siri ya wagonjwa kukosa dawa. Imekuwaje na ni wapi? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4, ambapo ni mwaka ambao dira ya watoa huduma wameweza kuliona hili ndilo wakaingilia huo mkataba na mfuko wa bima ya afya wa kuhudumia wanachama. Hiyo ni siri ya wagonjwa kukosa dawa. Naam, hapa inasema kwamba Samia aweka msimamo wilaya mpya. Huku utapata taarifa hii kuhusu uwekezaji mpya na kuleta mageuzi ya bandari kule jijini Dar es Salaam. Pia utapata taarifa kuhusu agizo la polisi kwa wamiliki wa shule. Okay, na tukiachana na hili gazeti lako la Mwananchi mezani na kuletea gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, na lenyewe katika habari kuu hapa kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba njooni muige. Huyo ni Aziz Ki BM3 3 kutesti mitambo ya Kafu Mayele Feitoto moto utawaka Pistoni akoleza mzuka. Okay, nam hicho ni kikosi Yanga tukiweza kuona hapo hao ni mastreka hao manguli kabisa, bila kusahau hiyo ni mechi ya kirafiki ya Yanga versus Vipers, ambayo game hiyo mechi ni ya kirafiki itapigwa leo siku ya Jumamosi saa 1 kamili pale kwa Mkapa. Okay, nam huko nako kwenye Bundesliga leo Ijumaa ni Dortmund Borussia versus Leverkusen, ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku. Okay, nam huko nako Simba inasemaje? Kile chuma hiki hapa, huyo ni striker Mserbia atambulishwa rasmi Simba Sports Club. Okay, nam huko nako England kazi imeanza, ni katika Premier League. Leo Jumamosi ni Chelsea versus Everton, ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku katika viwanja vya Stamford Bridge. Okay, nam hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, chanelo gazeti mezani na kuletea gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na lenyewe katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Chalamila asema nimerudi mpya kuchapa kazi. Okay, inapendeza. Bilioni 20 kuipaisha afya maji kule Mbeya. Hiyo ni kuokoa maisha ya mama na mtoto na miradi ya maji nchi nzima ya nikuwa. Okay, inapendeza. Huku nako CCM Chongolo amesema maneno ya shule ya hospitali yapewe hati miliki. Okay, nam utapata pia taarifa kuhusu mtoto ajua baada ya kugombezwa. Hiyo taarifa imetokea. Huyo ni kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amewataka wazazi kutafuta namna bora ya kuwaonya watoto kimakosa wanapofanya makosa, kuwaepusha wasichukue uamuzi mgumu ikiwemo Kujiua. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Na kunako Rais Samia aridhia fedha zaidi miradi nchini. Okay, habari leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nadhani hapa inaendelea moja kwa moja katika karata muhimu Jumuiya ya Madola. Hiyo ni karata muhimu katika Jumuiya ya Madola. Tukimwona ni mwanamasumbwi wa Tanzania, sio mwingine bali ni Biligili Gamu 2022. Huyo ni mwanamasumbwi wa hapa nchini Tanzania, akiwa kwenye ukumbi jukwaa la mapambano. Bila kusahau Prijimu yazitangazia vita Simba na Dar es Salaam Yanga African. Huko nako kambi ya Azam yakamilika kule nchini Misri. Okay, huko nako Yanga versus Vipers kupamba wiki ya wananchi. Okay, hiyo game itapigwa leo pale kwa Mkapa. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo limeleta hapa juu katika habari kuu, na lenyewe tukiliangalia hapa linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Chongolo asema CCM ya agiza kupimwa maneno huduma za kijamii ikiwemo na majina ya mashule kupewa hati miliki. Huku nasema kwamba ugumu wa maisha, Rais Samia ataja hatua za kuwanusuru wananchi. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 6. Huku nako EWURA watatuliza wananchi bei ya mafuta. Taifa Leo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Pia utapata taarifa kuhusu huyo Chalamila asimulia alivyoishi baada ya Samia kumtumbua. Okay, hiyo ni Chalamila. Naam, Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba huyo ni Haaland asema sihofii kung'ara kule England. Hukunako Dalali aipeleka Simba Day Kafu. Okay, hapa nasema kwamba Yanga siku yetu, huyo ni Nabi rasmi aongeza miaka miwili Jangwani huku Pistoni akiwanoa. Okay, inapendeza. Na Uhuru ukweli daima ndilo gazeti ambao ninalo hapa na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Samia akemea upotevu maji nchini, bodi za maji zisimamie vyanzo vya maji kwa maji na kuwachukulia hatua kali za kisheria wote watakaobainika kutoharibu vyanzo hivyo. Pia ziache mara moja tabia ya maji kupatikana siku ya uzinduzi, na baada ya hapo yanakatika na watu wanarudi katika shida. Okay, gazeti hiyo taarifa na utaipata katika kurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Zuchu kuwapagawisha Simba Day. Hiyo ni kocha Zoharan akili kiwango cha mastaa wake kipo juu. Okay, naam, Yonandi naye aibuka na nyimbo 4 mpya. Bila kusahau utapata taarifa kuhusu mbunge Zaituna anda bonanza la kuhamasisha sensa na makazi. Okay, katika habari picha hapa tukiangalia tunamuona huyu ni Sevina apewa ofa kule nchini Uingereza. Pia mastaa wapya wa Dar es Salaam Yanga African watakuwa hadharani leo. Ni katika kilele cha wiki ya wananchi na kukiwasha na Vipers United kilichomvutia kocha Mosimane kwa Tanzania Yanga ni hiki hapa. Okay, naam. Raia mwema muungwana ni kitendo ndo gazeti ambalo nalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba ni vilio kwa trafiki wapunguzwa barabarani mchezo wao wa upatu wa waathirika wenyewe wenye zamu za kupokea mamilioni wako njia panda wamtetea Kinana. Okay, naam.
Hapa nasema kwamba bei ya petroli janga zito, Rais Samia asema bila ruzuku yasingenunulika. Lissu akosoa, ataka uwekezaji dizeli, mafuta ya taa pia na mafuta ya taa. Okay, huku nako yaliyomo yamo utapata taarifa kuhusu utata waibuka mradi wa chumvi kule Tanga. Pia mfanyabiashara Kenya aingia rawamani. Ni nani na imekuwaje? Taarifa utaipata pia katika kurasa wa 3. Raia Mwema muungwana ni kitendo, Jumamosi ya leo Agosti 6 mwaka 2022. Katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba mabondia Tanzania waleta matumaini kwa Jumuiya ya Madola. Okay, huku nako Misri dola, msichana anayeteswa na umbile lake. Misri Dolai ni msichana anayeteswa na umbile lake. Huku nako utapata taarifa kuhusu Yanga kuiteka Dar es Salaam yeo, Nabi amkaribisha Piston. Okay, na huku nako Chelsea kumsajili Makuza Kulela. Okay, huyo ni Marc Cucurella. Okay, beki wa Manchester United, hivyo pia naye ajiunga na Sevilla. Huyo ni beki wa Manchester United. Wa Machinga, sauti ya wanyonge, ndio gazeti ambayo ninalo na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba Kassim Majaliwa awakuna wahandishi wanawake kwa ajira na fursa zaidi kutoka serikalini. Pia Rais Mwinyi afanya uapisho kwa viongozi na watendaji wa serikali kule Zanzibar. Na Bashungwa anayeahidi makubwa kutimiza dhamira ya Samia abainisha ongezeko la bajeti ya mwaka 2022-2023 kwa TAMISEMI ni matamanio ya rais. Pia kuboresha na kujenga miundombinu bora ya afya, elimu na barabara ili kurahisisha usafirishaji vijijini. Okay, huyo ni Bashungwa atetema. Okay, ruzuku ya shilingi bilioni 100 bado inazidiwa na mapigano yanayoendelea duniani kushusha bei ya mafuta nchini Tanzania. Okay, huku nako sekta ya afya yazidi kuimarika nchini. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu amshukuru Rais Samia kwa kuweka jiwe la msingi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambayo itakuwa na uwezo wa kuhudumia mama wajawazito 300 kwa wakati mmoja. Okay, na Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, apenda tujuza kwamba Mosimane haidi kujikita kukuza soka barani Afrika. Okay, huku nako EG Shigongo aongoza maadhimisho ya sherehe ya Simba Day Buchosa. Okay. Okay, hiyo ni Shigongo. Hiyo ni Shigongo. Daily News ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenye katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Samia stresses Tangabo project. Pia utapata hii habari kuhusu how state will attain water supply goal. Okay, na Daily News tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mbundwike Ians da Fedi medali. Okay, pia Piston offer Dar es Salaam Young African Recipe for Kafu Duels. Nam The Citizen on Saturday na lenyewe katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba 27 years journey to getting black belt. Hiyo ni red full, you can read the full story inside of Woman magazine inside. Okay, nam da ports better for operation takes ship. Hiyo ni with the government seeking an operator for 3 better at the port. The Tanzania International Container Terminal Service, who contract end next month, may soon get a competitor. Okay, the full story can get also on page Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndiyo magazeti ninayokuletea siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe ni 6 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2022. Na kwa wale wapenzi wa michezo, leo ni Yanga Day, leo ni Yanga Day. Kwa hiyo pale kwa Mkapa Yanga wacheza kukipiga majira hayo ya saa 1, majira hayo ya saa 1 kamili wataanza kukipiga pale wakicheza na au Vipers katika mechi yao ya kirafiki ambayo itapigwa leo, na mashabiki ambao watakuwepo utakuwa mashabiki 60,000. Okay, bila kusahau atakuwepo kina Aziz Ki BM33 kutesti mitambo yao ya Kafu, Mayele Feitoto, Moto Tawaka, Piston akoleza mzuka. Bila kusahau kule nako England, na penye napo kimenuka leo katika Premier League leo Jumamosi ni Chelsea versus Everton ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku katika uwanja wa Stamford Bridge. Bila kusahau kule wapi Ujerumani kwenye Bundesliga leo Jumamosi nitakutana manguli kabisa, hao sio wengine bali ni Dortmund Borussia versus Leverkusen ambayo game nayo itapigwa saa 1:30 usiku. Kwa leo viwanjani kumewaka. Kwa hiyo nawatakieni siku njema na iliyotulia, weekend njema na iliyotulia katika kuweza kufuatilia michezo na burudani. Bila kusahau Ngosha TV, baada ya magazeti utapata taarifa za BBC, BBC utapata pia DW, VOA, taarifa zote utazipata hapa hapa Ngosha TV. Cha kufanya wewe hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kuanzia asubuhi tukiafungua kabisa na Amka na Magazeti.